56 tu toka kupandwa. Tazama, ameanza kuonyesha welewele, si muda tu, baada ya miezi miwili, baada ya mwezi mmoja tu. Tazama. Mtazamaji, ni sehemu ambayo imepandwa kwa aina ya sesa au kwenye tambarare bila kuwa na matuta. Naweza uka notice the difference, ukaona tofauti sehemu ambayo imepandwa kwa sesa na sehemu ambayo imepandwa kwa njia ya matuta. Hapa mahindi bado ni madogo ukilinganisha na sehemu ile. Unaweza ukatazama tofauti iliyopo ukipanda kwa sesa au ukapanda kwa njia ya tambarare. Mahindi yaliyopandwa kwenye matuta yanaonekana kuwa ni makubwa na yameshamiri kuliko sehemu hii ambapo imepandwa kwa sesa. Kwa hiyo chukua point ufanye ulinganishe we mwenyewe.
Hii ndiyo DK77. Unaona kwa namna gani mahindi yameshonana katika shamba hili. Hiki ndicho kilimo biashara, mtazamaji. Kama unaendelea kuenjoy kutazama video hizi, naomba usubscribe, pia ushare chochote, ushauri, maoni kwa kutazama shamba hili.